Na mabao 3-0. Kama shabiki kindakindaki wa Yanga, kwanza unaweza ukaongeleaje hii mechi vile ambavyo imekuwa?
Ni mechi nzuri, mechi tamu, mechi miogo, mechi magimbi. Sisi kwetu mechi imetuvutia zaidi. Ila tunachukizwa na serikali, walitakiwa watuongezee muda wa kucheza tupate dakika japo hata 150, 160 hivi, hii dakika 90 kidogo sisi. Kwa hiyo sasa hizi tunaenda kukaa baa kweli, tulewe baa jamani. Wakati kuna timu hapa mechi ilikuwa inachezwa vizuri kwa raha zetu jamani.
Uwezo ambao ameonyesha Carlinhos katika mechi hii ya leo, tumeona ameweza kuipata bao lake la kwanza kabisa toka aanze kujiunga na klabu ya Yanga katika ligi kuu. Unaweza ukazungumzaje pia hapa?
Goli alilolifunga Carlinhos ni makosa kisheria kwa sababu hajasajiliwa kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo nafikiri uongozi unaweza ukakaa ukajadili hili na ukatafakari kwa kina. Nafikiri mzee Msola, ila tutamuombea ombea kwa sababu anaweza wakampa adhabu, kwa sababu Yanga sisi utaratibu wetu ukifanya kosa unaweza ukakatwa milioni 5, milioni 2 au 500,000. Yani inategemea. Kwa hiyo tunataka tufanye huo mpango kwamba wasimkate, tunajua ni kosa kisheria. Amefunga goli kimakosa. Sheria haimruhusu, mkataba wake hajaandikiwa ashinde, yeye kashinda, ni makosa. Kwa hiyo hili jambo tutataka kukaa na wenyekiti pamoja na makatibu wao na nini ili tuone tuna solve vipi.
Mnaelekea tarehe 18 sasa kutana na mtani wenu. Kuelekea mechi hiyo na ushindi ambao umeupata hapa leo na ule ambao umeupata Morogoro, labda kuna mazuri zaidi ambayo mnategemea kwa upande wenu?
Sisi tunategemea mazuri na si unaona leo tumeshinda hivi. Sisemi mengi, sisemi vibaya, lakini unajua tulikuwa tunashinda goli moja, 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 lakini kuna bwana mmoja alipigwa kidogo Morogoro. Hajatokea leo, tumeshinda goli nyingi. Kwa hiyo inawezekana kwamba asipotokea kumbe tunaweza tukashinda magoli mengi. Kwa hiyo huyu bwana asiwe anakuja kuja, basi tunaomba ombi. Kama atabisha sawa aendelee kuja ili tuwe tunapata goli moja hilo hilo, lakini kama ataona inapendeza abaki huko tupate japo hata goli 4 5, ikimpendeza hata 7.
Umekuwa na hili maneno ambayo yanasemekana kuhusu Carlinhos, nani kuhusu Morrison. Kumekuwa kama na maneno ambayo yamesemekana kule, yamepelekwa ama taarifa zimetoka tayari TFF kwamba Morrison sasa hivi kuna taarifa ambazo zimepelekwa kwamba Yanga wamepeleka tena malalamiko kule. Hiyo nao unaweza ukaizungumziaje?
Kama hilo sitaki kufuatilia kwa sababu viongozi ndio wanafuatilia.